Wewe ni Baba yetu, Mungu mkuu. Umetukusanya mahali hapa kwa kusudi maalum. Lengo lako Mungu ni kutufundisha, maana umesema wewe ni Bwana utufundisha ili tupate faida. Angalia sasa mtumishi wako anasimama kwa ajili ya kutufundisha. Naomba simama pamoja naye. Funika uweza wako na nguvu zako. Baba, sema kupitia kinywa chake kufikisha kile ambacho Mungu wa uzima umelenga tukipate. Katika jina la Yesu naomba umbariki. Amen.
Basi karibu Mwalimu Kaswiza. Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi ningemuomba mtumishi wa Mungu Elisha atuletee vitabu kama 20 vya utawala, na hapa kuna vitabu 10 vya misingi ya elimu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na kuna mtu alipewa kule kuchaji simu yangu. Mimi nisingependa kuletewa ka message, zikibaki dakika 5 naondoka. Angenipa basi iwe hapa, na vinginevyo mtu mwingine tu anipe simu yake iwe mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sawa, ni saa 10 na dakika 40 mpaka saa 11 na dakika 40. Nikuombe Mzee Kimburu saa 11:30 nipe karatasi hivi dakika 10 nijue niweke namna gani mambo. Jamani, naitwa Peter Charles Kaswiza. Hivi vitabu vya utawala nilivitaka kama 20, sasa viko kama 10. Wanaweza wakachukua watu kwa Elisha wakianza kwanza wale viongozi. Sigawi bure, ni shilingi kwa huruma. Sasa Mambaraka tutamsema kwa kila amekuwa ametupunguzia vitabu hivi ni vina 5,000, lakini vitakuwa 3,000. Wakati tunajifunza, kiongozi wewe ukitaka kuchukua chukua, ukitaka kutokununua baadaye utamrudishia nani? Alafu hapa kuna vitabu vichache sana. Ngoja Elisha, acha kwanza kugawa. Hapa afadhali kuna vitabu 10 tu. Baba Askofu Mkuu aliniambia juzi wakati niko Shinyanga, andaa somo. Usiku wa jana ndio nikaanza kuandaa somo la misingi ya elimu. Hivi ni 10 tu. 10 tu. Haya bwana, gawa tena 10 tu, au ndio anagawa huyo? Viko 10 tu. 10 tu. Mtu mmoja alikuwepo wakati na vichapa, yaani vitabu 10. Vitabu 10 nimevichapa kwa shilingi 33,000. Sasa maajabu hayo. Wale wangeipata viongozi, watu 10 tu. 10 tu. Vile vya utawala pale viko vingi sana. Hivyo vya misingi ya elimu ndio vichache, vya utawala viko vingi mno. Sasa nataka tuanze somo langu. Mimi nimeliita misingi ya elimu na utawala. Shida yetu walimu ni hiyo, wote tuseme misingi ya elimu na utawala. Na ndiyo maana nimetoa vitabu hivyo viwili.
Misingi ya elimu na utawala. Baba yangu mtumishi wa Mungu aliyeondoka akazungumza hapa, misingi ikiharibika, mwenye haki, mwenye hizo idara, mwenye hizo kurugenzi atasimama wapi? Kama ni misingi hiyo ya utawala, ya uongozi, ya usimamizi ikiharibika kwenye hiyo kurugenzi yoyote ile, misingi ya elimu au ujuzi ikiharibika kwenye hiyo kurugenzi yoyote, hawa wakurugenzi wa idara yoyote ile, maendeleo endelevu wanayapataje? Tuweke viongozi kwenye idara, kwenye kurugenzi yoyote, alafu misingi ya utawala wa idara hizo hawaielewi, elimu ya idara hizo hawaielewi, maendeleo endelevu ya kurugenzi hizo tunayapataje? Ndiyo maana Biblia ikasema kwamba misingi ikiharibika, huyo mwenye kurugenzi hiyo ya kwako anasimama wapi? Kama sio kila leo itakuwa ni kumkosoa tu, tutakuwa tunabadilisha kila leo. Hiyo Mama Mbaraka akasema migongano hiyo itakuwepo tu, misingi ikiharibika. Hebu tuseme misingi ikiharibika, huyo mwenye kurugenzi atasimama wapi? Si mnaliona hili jengo hili? Cha kwanza ni msingi. Niambie, kwenye msingi huo uweke tofali zisizochomwa, matofali yale mabichi umeyaweka kwenye msingi, ukauweka mkubwa tena mbugani, alafu juu ukajenga tofali za bloko. Msingi wa tope. Na wewe tu Mama Mbaraka na miwani hii, basi tuendelee. Misingi, huu msingi wa nyumba ya Mzee Mbaraka unakuwa wa tope tena mbugani, alafu msingi linafika hapa juu yake pale mnajenga bloko, hiyo nyumba itakuwaje? Elimu au ujuzi, uongozi, usimamizi na utawala ni msingi wa idara na kurugenzi yote. Tusipoyazingatia, kurugenzi zetu zitajengwa juu ya mchanga, nyumba iko kwenye tope au kwenye mbuga. Baada ya muda kurugenzi hiyo hatutaiona, tutaliona jina la hiyo kurugenzi, lakini uhai wa hiyo kurugenzi hautakuwepo. Msingi, hawa wakurugenzi hawaongezi ujuzi juu ya idara zao. Hawa wakurugenzi hawaongezi ujuzi juu ya utawala, uongozi na usimamizi. Yaani tunapata mtawala, kiongozi na msimamizi ambaye misingi ya utawala, uongozi, usimamizi na ujuzi wa hiyo idara na kurugenzi hana. Alafu tumemkabidhi atuongozee hiyo kurugenzi. Ni sawa na kumpa basi linatokea Shinyanga kwenda Dar es Salaam, dereva kipofu. Gari Kurugenzi yako ilivyo safi, tena kama unajisifu, mimi idara ile na huyu ile na huyu ile na huyu ile na huyu ile, na tunazo idara 7 hivi, tazitaja tu hapo baadaye. Alafu idara hizo madereva sasa wawe vipofu. Sisi huku tuliopanda tunashangilia gari la kisasa na vyoo vimo ndani, lakini Mama Mbaraka ukagundua dereva kipofu, utafanyaje? Unashuka. Tunakubali watu washuke kwenye kurugenzi zetu. Sisi wakurugenzi wa kurugenzi zote tupone, ili wale passengers wasafiri wasifanyeje? Wasishuke. Lazima sisi wakurugenzi, sisi viongozi tupone, ili hawa tuliowapakia kwenye kurugenzi za vijana, kwenye kurugenzi za kina mama, kwenye kurugenzi za uinjilisti, tunaona kuna wainjilisti mpaka wanatukana na matusi haya, kwenye kurugenzi hizo za watoto, kwenye kurugenzi hizo za wababa, kwenye kurugenzi hizo za kwaya, hawa walio ndani ya kurugenzi hizi ili wawe salama. Sisi viongozi tusimame katika msingi imara wa utawala, uongozi, usimamizi na kuongeza ujuzi. Ndiyo maana somo hili mimi nimeliita misingi ya elimu na utawala. Wewe kama mkurugenzi, kiongozi kwa ngazi yoyote, katika idara yoyote, ongeza ujuzi katika habari ya kurugenzi hiyo, na pia ongeza ujuzi kwenye utawala, uongozi na usimamizi. Naomba tusome haya maandiko matatu alafu tuendelee. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 na wa 28, alafu Mithali sura ya 4 mstari wa 13, alafu Marko 16:15. Sijui kama kuna wasomaji maalumu. Narudia, naomba nirudie tena ili kila mmoja aandike. Mwanzo sura ya kwanza 27 hadi 28, Mithali sura ya 4 mstari wa 13, Marko sura ya 16 mstari wa 15. Tusome
Mwanzo 1:27 Biblia inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe kilicho hai kiendacho juu ya nchi.
kwamba habari ya utawala amepewa mwanaume na mwanamke, au wamepewa wanadamu, wanatawala vyote, wakiwemo wao wenyewe na vile vingine vyote vilivyomo wapi? Duniani. Vyote vilivyomo duniani. Kumbe Mungu alipomuumba mwanaume na baadaye mwanamke, moja ya kazi za kwanza alizowapa ni kutawala. Haijalishi utawala una mabadiliko kulingana na nyakati. Kwa mfano, Adamu na Hawa wako wawili tu, utawala wao uko mdogo sana, alafu wanajumlishwa na kutawala wanyama na ndege na samaki mle baharini na kadhalika, lakini tayari wamepewa nini? Utawala. Iwe wa samaki sawa, iwe wa wanyama sawa, uwe wa miti. Kumbe kuna haki mpaka za wanyama na za samaki. Huyu Adamu na Hawa alitakiwa aelewe mpaka Wale ile miti, haya mamiti sio ya kula, haya mengine ndio ya kula huu na kufa hapo hapo. Kwa hiyo katika utawala alielekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kulingana na wakati ule, wakati huu tulio nao wa teknolojia au elimu, alafu wa mitandao, kwamba mtu anaweza akapata elimu yoyote yuko nyumbani kwake, akaipata kwenye kidole tu, akalishika lisimu, akaingiza bando, akasoma anachotaka. Viongozi wa idara hizi na kurugenzi hizi tunatakiwa kuamka zaidi sana ya hawa waliotumia mitandao. Maana mtu anaelewa kila anachokitaka kwa walimu mbalimbali kutoka kwenye mitandao. Mimi na wewe tunabakije salama kuwaongoza hawa kama hatuongezi elimu na ujuzi hata katika utawala? Tuko viongozi wa idara mbalimbali, wengi hatujishughulishi hata tujue hivi kuongoza ni kufanyaje, kutawala hivi ni kufanyaje, na kusimamia na kwenyewe kukoje. Lakini hawa tunaowasimamia siku hizi za leo, wengi wale waliofeli wamemaliza form 4. Sisi tuliofeli zamani tulifeli la ngapi? La 7. Aliyefeli sasa hivi amefeli form 4. Na sasa hivi waliofeli wamefeli form 6 na wengine vyuo vikuu. Lakini kwa neema ya Mungu tumeingia kwenye uongozi, kwenye utawala na usimamizi tuliofeli la 7. Nini kifanyike? Ongeza ujuzi. Ndiyo maana ninakwambia misingi ya elimu na nini na utawala tuongeze na ujuzi wetu. Tuwashukuru wazee hawa wakituleta namna hii hapa. Changamka. Mimi nimesikia kuna baadhi ya viongozi sasa, sisi kule kwenye kambi hatuendi kwa sababu ni kambi la idara. Najaribu kuangalia hivi yale ambayo atayaongea askofu mkuu, makamu askofu mkuu na wengine. Si ajabu kabisa huyu anayesema siwezi kwenda kwenye kambi la idara, si ajabu alifeli la 3 na anawaongoza waliofeli chuo kikuu wa Sapa, lakini hataki hata huku anakoongoza na kwenyewe hataki aelewe. Elimu sio darasani tu, elimu inapatikana mahali mbali mbali kulingana na jamii ambayo unakutana nayo. Unafikiri aliyemaliza chuo kikuu kule anaishi Swenkama, kule Swenkama wote hata wanafuga nini, ng'ombe na kuku, hata la kwanza hawakwenda. Hiyo elimu ya chuo kikuu ataitumia huko? Elimu inapatikana popote. Kama umeikosa darasani, kwenye mazingira kule, na watu huwa hawamhukumu mtu kulingana na kiwango cha elimu, wanamhukumu kulingana na matendo anayoyafanya. Wewe hujawahi kusikia wanasema, yani wewe unakuwa kama hujasoma. Yaani wanaelewa kusoma alisoma, anayoyafanya ni kama hajafanya. Na kuna ambaye hajasoma anafanya zaidi ya yule aliyefanya. Hapo Kahama kuna mtu anaitwa Kishimba, inasadikika aliishia la 4 kwenye makampuni yake, akaajiri waliomaliza vyuo vikuu, wanaomba na wengine wanawakata, wewe hufai, wanakatwa na aliyemaliza la 4. Kule bungeni kuna mtu anaitwa Msukuma, Saizi anasema ni profesa. Alifeli la saba. Maana angefaulu angeenda form 1. Kule wa kwanza kwanza kuwa na ndege sijui helikopta alikuwa yeye. Waliomaliza vyuo vikuu hawana wengine hata maskini. Kwa hiyo kuna kufaulu darasani ukafeli maisha. Unaweza ukafaulu maisha ukawa tajiri ukafeli tabia. Ukawa na kila kitu, utajiri wako ukawa kero, elimu yako ikawa kero. Na ukawa pia umefeli vile vile. Muulize mwenzako, wewe umefaulu kipi? Wewe umefaulu kipi? Tusome lile andiko la pili.
Mithali 4:13.
Mkamate, zingatia sana maarifa, elimu. Yaani usipuuze maarifa yakakupita hata kwenye semina hii ya leo na kesho. Mtu mwingine anapuuza, anaenda sokoni sasa nitatoka bila kuijua Shinyanga. Yaani hivi hata mbingu tumeiamini wala hatujafika. Yaani wewe unataka mpaka ukaone kama Thomas uende na sokona hivi. Wewe amini tu Shinyanga ulishafanyaje? Mkamate sana elimu, usimuache aende zake. Na pale mbele ng'ang'ania elimu. Simama tu mtumishi wa Bwana, usifeli na kusimama tena. Yaani ng'ang'ania. Kuna tofauti kimburu kushika, yaani mshike sana elimu hivi, usimwache aende. Alafu akasemaje?
Kamate.
Mkamate. Kukamata, Yaani unashikilia. Siku moja Rozi akaimba kamata pindo la Yesu, yaani hivi. Alafu akasema shikilia. Polisi wakimkamata mhalifu, kwanza huwa wanamkamata ndugu, hivi mshaka bwana huko chini ya nini? Ya ulinzi. Wakianza kumpeleka sasa kule, wanabadilisha, ni hapa, twende hapa. Namna ya kuondoka huyu ndugu sio ule urafiki wa wakati wako. Elimu sio ya kushikilia hivi. Elimu ni ya kung'ang'ania. Hata hivi unavyonisikiliza, yani unang'ang'ania, unachukua na kikalamu, unaandika, wenye kurekodi nao wanarekodi. Na ukitoka hapa kuonekana kwamba ulishika kwenye darasa hili, ukifika kule nao unaanza kufundisha naye. Kwa kweli huyu alikamata, huyu sio alishika, huyu alifanyaje? Unafikiri baba maaskofu, watu tunaowafundisha makanisani wangekuwa wanashikilia, wanang'ang'ania mafundisho tuliyoanza. Tumewaambia tangu zamani, toeni zaka, toeni sadaka, toeni. Shida hawashikilii, wanashika mpaka mafundisho yanafanyika kama marudio, na hayo marudio nayo wanafeli. Kaka yangu mmoja alirudia darasa la saba zaidi ya mara 5, lakini mara zote 5 akawa anafeli, mwisho akaacha. Yaani ndio mafundisho tunayofundisha waumini. Wazee wa kanisa pale, mashemasi pale, idara fulani pale, kurugenzi fulani pale, hivi fanye hivi, fanye hivi. Tukiondoka tunaangalia kina nani wameshikilia. Leo mzee wangu makamu askofu Mwambete akawa anahubiri hapa, Mimi nimekamata hii karatasi aliyotupa, nikasema sisi wa elimu na mafunzo tumepata mwanafunzi, ni kama vile tumemtoa tayari kwenye uinjilisti, imebaki sauti tu, lakini huu mtindo sio wa wainjilisti huu, imebakia ile sauti tu, lakini huyu tayari ni mwalimu. Mwinjilisti kabisa kama Elisha akupangie hivi, aache kukanyaga viti na vichwa vya watu kule, yaani mapema kumuona mzee Mwambeta anatulia hivi kama padri hapa, kwamba tusome Yohana, hebu soma tena na pale, baadaye anafafanua, ila tu wakati wa kufafanua sasa hapa imebakia sauti tu. Anagawa na vitini mwinjilisti. Hongera kwa kweli, namshukuru Mungu. Mimi ni profesa ndio nimewapa udaktari hapa, na mimi nashukuru sana. Amen. Sasa unaambiwa hivi, mkamate sana. Yaani hivi nilivyokuwa nasema kwamba kuna kushika, alafu kuna kukamata hivi. Ukiambiwa sana ndio hivyo, kana kwamba uchane na shati twende sana. Baba bwana, lakini nilinyoosha hii nguo. Kamate sana ujuzi kwenye uongozi wa idara yoyote. Wapendwa, bila kuzingatia misingi ya hiyo ya elimu pamoja utawala, uongozi na usimamizi, mimi nakwambia hatutakuwa na maendeleo endelevu. Elimu baadaye makongamano kama haya ambayo wazee wametuanzishia, sisi tuwe wajumbe waaminifu, tukawaambie wale ambao walikosea hili, tukirudia pasiwepo mahali panapotutosha, mpaka huko walikokaa wakina mama wapishi, tunakuwa tu sisi wenyewe. Jamani, hivi akina Mwamposa wana nguvu gani kuliko sisi? Kwamba ni semina la manani huyu anaitwa Christopher linafanyika kwenye kiwanja. Kwa nini sisi tunatosha huko? Yes. Tunatakiwa kukamata na kushikilia. Malizia lile andiko la tatu.
Marko 16:15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Hili ni neno. Endelea, ni hapo hapo. Enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Aaminie na kubatizwa akaokoka kama wewe. Tunakuwa tumemaliza hiyo idara ya nini?
asiyeamini.
Ya uinjilisti. Mkahubiri Injili. Alafu aaminie na kubatizwa anaokoka. Ndio. Sawa, pamoja na kuisha hapo. Nilitaka tumalize pale mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. 28:19. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tutawahubiri wakija humu, tutawafundisha kuyashika yote. Ndio sasa hayo wakina chama cha wamama, cha vijana, cha wababa, mzee wangu Msungwa, sasa tukashangaa wa holiness kwamba hii na idara za kina mama, baadaye wakaona na matunda.
Kuyashika yote makurugenzi hayo. Lipo la wababa, wakiwepo wababa waambiwe, jamani, kuna kurugenzi ya kina mama, nyie wababa mmeona hapana, eti mna majukumu mengi. Mbona na sisi tungeimarika, na sisi tukawa tunakutana, na sisi tukawarahisishia hata kazi hawa. Tuna kurugenzi ya vijana, ya watoto ipo, tuna ya waimbaji na ya wainjilisti ipo, na ya walimu. Sasa kama sisi tukutane vyuoni, tuwaone kwenye Sunday school huko, tuone walimu hao wafundishe kuyashika yote. Ni kazi ya wewe. Kila kurugenzi ikiwatengeneza vizuri wale waliokuwepo, yani mshirika huyu kanisani huyu labda anamfundisha kwa wababa kutoa zaka na sadaka na ni muhimu kwa maendeleo. Kule mke wake naye anafundishwa kutoa zaka sadaka ni muhimu kwa maendeleo. Kule watoto wake nao wanafundishwa kutoa zaka na sadaka ni muhimu kwa maendeleo. Kule vitoto vidogo na vyenyewe vinafundishwa na kutoa zaka na sadaka ni muhimu kwa maendeleo. Kule sijui kwenye uinjilisti na wenyewe wanaambiwa kufundisha. Kama ni utii, ni heshima kwa viongozi kwamba maviburi na yenyewe yaachwe. Wamama wanaambiwa, vijana wanaambiwa, watoto wanaambiwa, wainjilisti wanaambiwa, waimbaji wanaambiwa. Si tayari kanisa linakuwa salama? Lakini kurugenzi moja ikiwa dhaifu, imepunguza uhai wa lile kanisa. Wataonekana watu fulani ndio wana kiherehere, kumbe ndio kweli yenyewe tuliotakiwa wote tushambulie. Amen, amen. Ngoja nikukumbushe kidogo, nazungumza kurugenzi zote, nikiwa nina maana tuna kurugenzi ya uinjilisti na ualimu, tuna kurugenzi ya wanawake, tuna kurugenzi ya wanaume, hiyo ambayo uhai wake unasuasua kwenye katiba imo. Kuna kurugenzi ya vijana, kuna kurugenzi ya watoto, kuna kurugenzi ya kwaya au ya uimbaji, kuna kurugenzi hii ya elimu na maandiko. Wote kwa pamoja katika somo hili tunajifunza misingi, kusimama na kuzingatia misingi ya elimu, utawala, uongozi na usimamizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niende hapa wito kwa idara au kurugenzi zote. Moja ni kujiendeleza, kwa maana hivi kuongeza ujuzi au maarifa kulingana na mazingira ya sasa. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 anasema hivi, kila jambo kwa wakati wake na kusudi. Ili tutimize kusudi kwenye nyakati zetu za maendeleo ya teknolojia, utandawazi, elimu hivyo. Basi wito kwa idara au kurugenzi zote, moja ni kujiendeleza. Nisilizike, usilizike na kiwango cha uelewa wa kurugenzi yako. Na tumeambiwa na makamu wote tuzielewe kurugenzi zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Zote tufae kwa zote. Wito namba 2 kwa kurugenzi zote, kufundisha kwa usahihi neno, katiba na miongozo. Wewe na mimi si wakurugenzi?
Kwa usahihi. Katiba ni katiba ya dini yote. Miongozo ni ile ya kurugenzi. Mimi na wewe si wakurugenzi hapa? Tuwe na miongozo ya kurugenzi zote. Uongozi ni mbio za vijiti. Leo hii wewe uko kwenye vijana, binti, kesho unapewa wa mama, unaanza upya eti hujui. Uwe na miongozo yote. Sawa? Nani hapa na miongozo ya idara zote? Naona kuna mtu anainua mmoja kule nyuma na baba yangu hapa, watatu. Sasa kesho ukipewa uinjilisti utafanyaje? Kesho mwinjilisti ukipewa wa mama inakuwaje? Bado wainjilisti wa kiume na wa kike pia. Kesho ukipewa, aha, sasa kuelewi katiba ya dini yako, umepewa ni uongozi kwenye jimbo, kwenye kanda, kwenye taifa, na katiba ya dini yako huielewi. Si unapungua kwenye uongozi, utawala na usimamizi? Hautatupa migogoro kweli? Umepata nafasi lakini hata miongozo huijui. Umepata hiyo nafasi, hata hiyo katiba huijui. Utaingia pale na mawazo ya kwako matupu, mengine yakiwa yanapingana na katiba ya dini pamoja na miongozo. Kwa hiyo hapa niko kwenye wito namba 2, kufundisha kwa usahihi neno. Ujijue kwamba kila aitwaye kiongozi, mtawala au msimamizi kwenye idara au kurugenzi yoyote amedhaminiwa tu hilo kundi kwa muda. Wapo walio juu yake, ndio hao wengine maaskofu na aliye juu ya wote. Biblia inasema na mchungaji mkuu atakapo dhihirishwa. Kumbe wewe unaichunga hiyo kurugenzi, unachunga hilo jimbo, unachunga. Juu yako yuko mchungaji mkuu anaangalia hivi, unachunga kama vile ambavyo mimi ningechunga. Unawachunga akina mama kama ambavyo Yesu angewachunga. Unawachunga vijana kama ambavyo Yesu angewachunga. Unawachunga wainjilisti kama Yesu angewachunga. Unawachunga watoto kama ambavyo Yesu angewachunga. Unawachunga hao wa baba kama Yesu ambavyo angewachunga. Unawachunga vijana kama ambavyo, yani angetokea mkurugenzi wa idara yako ni Yesu, angechunga hiyo idara kama wewe kwenye ngazi hiyo hiyo uliyoko. Nani anasema kwa kweli tungekuwa sawa tu. Tutafute hivi Yesu anataka nini kwenye hiyo kurugenzi? Nimepewa dhamana kwa muda, iwe ni mkurugenzi kwenye idara ya kanisa la mahali pamoja, ya jimbo, ya kanda, ya taifa, aina yoyote ya kurugenzi. Jilinganishe. Kwenye Mathayo 11:28 na 29 Yesu aliongea maneno magumu sana. Njoni kwangu mjifunze kwangu. Hawakuwepo mitume, waalimu, wachungaji hawakuwepo. Anasema njoni kwangu mjifunze kwangu. Akaanza kutoa CV, sifa zake. Ni mpole na mnyenyekevu, wakijifunza kwake watapata raha. Wale walio chini yako we mkurugenzi wanapata raha au wanapata karaha? Hivyo hivyo iwe kwenye tawi, kwenye jimbo, kwenye kanda, kwenye kurugenzi yoyote, walio chini yako wanapata raha au karaha? Daudi katika Zaburi 23 akaongea mambo ya ajabu sana. Akaangalia hawa wakurugenzi wake akasema, sijaona mchungaji wangu katika wakurugenzi hao. Akatangaza eti, jamani, ni Daudi, Bwana ndiye mchungaji wangu. Wale wachungaji wa kawaida walijisikiaje? Bwana ndiye mchungaji wangu. Akaanza kutoa sifa za huyo.
Kwake sipungukiwi. Katika bonde la uvuli wa mauti, ananiongoza napita. Sisi tunawafanyia hivyo hawa, kwamba kwenye idara hiyo, kwenye ngazi hiyo wajisifu kwamba okay, Rushugembe ndiye mkurugenzi wangu, sitapungukiwa na kitu katika bonde la uvuli wa mauti. Au Rushugembe huniongoza katika maji ya utulivu, yeye huniongoza kwenye majani mabichi, yeye hunipeleka. Wanapoandaa meza wale watesi, gongo lake na fimbo ya Rushugembe vyanifariji. Sasa hawakuhudhuria kwenye chama, siku wakihudhuria au Jumapili unaomba na kakaratasi, yaani mlaaniwe gongo na fimbo ya katibu wa idara sasa vinafariji hapo. Gongo lake na fimbo yake vyaniangamiza, yaani vinaangamiza kabisa. Maneno yale, malezi yale, makuzi yale, yaani hivi. Wapo watu ambao hawajawahi kupata hata kachembe ka uongozi, hata tu ule uongozi wa kufagia choo hawajawahi kupata, na wana miaka mingi kanisani. Wewe umepewa baadaye na kwenye jimbo ukapewa, mwingine kwenye kanda ukapewa, mwingine Babela ukapewa. Kweli wewe unatakiwa kuishi hivi hivi kama huyu ambaye hana uongozi hata wa kufagia chooni? Kweli umepewa jimbo, umepewa kanda, umepewa mpaka taifa. Mwambie mwenzako tubadilike, lazima tubadilike. Wapo wazee wengine unao kanisani tangu amekuwa mtoto mdogo mpaka sasa anakuita baba, mchungaji, kiongozi wangu wa idara, hajawahi kuonja ka uongozi kokote. Leo hii ukurugenzi tunamwambia njoo, unaitwa na baba askofu mkuu, anakaa nyumbani. Hivi tungelikuwa sisi wa RC hapa pangetosha hapa? Mmeitwa na askofu mkuu, ungeendelea kuichunga hiyo idara huko. Akisema Rais Samia hapa nakuja Shinyanga, hawa wakuu wa mikoa Tabora, wapi wapi, utashangaa mpaka wa Dar es Salaam na Dodoma alikotokea wako hapa, hawana hata nafasi ya kusema na wasalimu, maana sio mkoa wao. Lakini unashangaa tu meza imefanyaje? Baba askofu mkuu, makamu katibu mkuu wanakuwepo, eti kiongozi wa vijana, wa kina mama, wa watoto, wa wainjilisti kanisani, na mwingine jimboni anasema siendi. Hii dhambi tunatakiwa kutubu kwa niaba yao, ili tukawaeleze tumetubu kwa niaba yenu, safari nyingine mbadilike, tuonekane kwamba na sisi tumeelimika kweli, ni watawala kweli, ni viongozi kweli, ni wasimamizi. Kama unarudi jimboni, kandani, kanisani, wale waliotakiwa kuja hawakuja, alafu na wewe ukafika ukanyamaza. Biblia inasema hivi, heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyefanyaje? Yaani heri mshirika mwenye maendeleo kuliko kiongozi aliyekufa. Na sehemu nyingine inasema, yaani midomo yenu yaani mmekuwa mbwa lakini bubu. Hivi mbwa bubu yani hawezi kubweka, utamweka aendelee kulinda? Maana wahalifu wakifika we ndio wanashituka na wale ndani wanaamka. Sasa mbwa bubu yuko hata kama wameingia wahalifu yuko anafaa huyo. Kwamba tunarudi kule matawini, tunarudi kule majimboni, Lazima tukawaambie kanda, tukawaambie majimbo, tukawaambie matawi, tumeaibisha. Tumeaibisha. Awamu ijayo mkisikia mbiu wote, Kimbulu achemke, Mama Mbaraka naye anachemka, sijui na mwingine naye anachemka, Elisha naye anachemka, sijui Kaswiza naye anachemka, sijui naye anachemka. Sio tunauliza kurugenzi fulani hawapo, mpaka tunaanza kuangalia hivi ni wenzetu au. Siku moja kwetu Tabora, huwa siachi kuisema hii, mchungaji mmoja huyu atakuwa anamjua, tulikuwa tunamuita Shani mdogo, acha yule Shani pale Puge, mkuu wa wilaya ameita kikao, watu viongozi wote na wachungaji wameambiwa, yeye akafika amechelewa, wakati mkuu wa wilaya anafanyaje? Anatoa hotuba. Yaani kwetu sisi, ndio maana nataka hili somo Mungu atujalie, ikiwezekana kesho tulimalizie. Kwetu sisi utawala, uongozi na usimamizi hatujui. Si anahubiri baba askofu mkuu hapa au watu wanapita tu hapa, wanapita tu. Kama wapo wale waliotoka kule. Sasa yule akasimamisha hotuba mkuu, maana sasa kuna mkuu mwingine amefanyaje? Anaingia na viti vya viongozi wachungaji viko huko mbele. Baadaye akauliza, huyu anayeingia ni nani? Maana kwenye orodha ya viongozi wa wilaya hayumo. Akasema huyu ni mchungaji alikuwa pale pale Puge. Akamwambia OCD, hebu weka ndani kwanza huyu, hatuko wakuu wa wilaya wangapi? Naongea utawala, uongozi na usimamizi, kwamba hapa baba huyu saizi ameshaachiwa, ndio askofu mkuu yeye, ndio makamu askofu mkuu yeye, na kama katibu hayupo hapa ndio katibu mkuu yeye, na kama mhazina hayuko hapa ndio mhazina mkuu yeye. Alafu baadhi ya viongozi wa jimbo la Shinyanga hapa hawapo. Alafu mzee Rushugembe pamoja na Madaha hawa wamepewa tu kurugenzi ya vijana, ya kina mama, ya uinjilisti, wanatamba, wanauza nyanya. Askofu mkuu yuko hapa. Mimi naongea, hatuwezi kupata maendeleo endelevu kama elimu hatuongezi huo ujuzi kwenye utawala, uongozi na usimamizi, hatuwezi kupata. Kwamba tunayo makanisa mangapi hapa? Na kila kanisa lina idara karibu 6, hata ziwe 5, wanne wanne wakija 20 20. Hapa tukisema tu kanda hivyo Simbabwe, hata tungesema tu Shinyanga peke yake, hawa wote ni wachache. Kwamba wakubwa wanaweza wakafanyiwa dharau, na sisi makamanda kina Elisha kina Kaswiza tuko hapa hapa kuwalinda, kina Mbaraka tuko hapa hapa kuwalinda, wanaweza kufanyiwa dharau ndani ya jimbo. Kamanda kina Mbaraka wako wapi? Hapa hapa. Mimi naongea kujiendeleza katika elimu na utawala kunatuletea maendeleo endelevu. Tukipuuza hatuwezi kupata maendeleo endelevu. Yule mchungaji akawekwa tu ndani. Unajua OCD akiambiwa na mkuu wa wilaya anapiga tu hivi anakukamata. Huwezi kumwambia mimi mchungaji.
Akakaa mle ndani hapo hapo Puge kuna polisi na sera. Mzee alipomaliza kuhutubia amesahau kabisa kwamba neno lake limeshaweka mtu haonani na familia karibu wiki. Baadaye OCD, mzee huyu tumpeleke mahakamani au vipi? Maana anaomba mwongozo. Wachungaji zamani hizo, mimi katibu kwenye jimbo lote, sijui Mpanda huko mpaka sijui Igunga huko, inabidi kwenda kuomba radhi kwa mkuu wa wilaya kwamba mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi mtindo wa wachungaji kuingia kwenye huduma ni tofauti na wenzetu. Wenzetu lazima mchungaji akasome kwanza, akimaliza miaka 3 na hivi afanye na mazoezi, na ndio aende. Sisi mtu akipata wito tunamruhusu aingie wapi? Huyu mchungaji hajaenda chuo cha Biblia, sasa alikosea tu, hajaelewa. Ni makosa yetu, tunaomba utusamee sisi, ututolee, tutamuonya na kumsaidia. Jumamosi ameshamaliza wiki. Mungu akatusaidia, yule mtumishi akatoka. Wito namba 3 kwa idara zote, kuandika kwa usahihi vitabu vyetu, sijui nini hivyo. Haya mavitabu haya au maandishi yoyote tunayowapa, Baba ametupa hapa nini? Chambua idara kwa usahihi kabisa. Visipokuwa kwa usahihi, kaka yangu mmoja yuko hapa, tulitaka kumpoteza, yaani alitaka kufa, yuko hapa hapa. Miaka ya nyuma atakumbuka tu. Daktari wakati ule wa chloroquine ameandika 4 mara 4 alafu mara ngapi? Mara 2. Akaenda kunywa vidonge 4 asubuhi, 4 mchana. Macho yaliacha kuona, ni uhoi. Sasa lakini wakati ule madaktari ilikuwa hivi, yaani wakati mwingine unafika kuongea ugonjwa hata kabla hujamaliza ameshakuandikia nini. Kwa nini? Dawa chache za homa zinaeleweka, malaria wewe amemaliza. Uniambie 4 mara 4, sinabidi ninunue vidonge 16 eti. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mwaminifu, nimebaki dakika 10. Aya, kumbe tuandike kwa usahihi. Danieli akaambiwa iandike ndoto isomeke kama maji. Kama ni hayo masomo tunayoyatoa kwenye idara mahali pamoja, kwenye idara majimboni, kwenye idara kandani, kwenye idara sijui kwenye kurugenzi za kitaifa, vyote viwe kwa usahihi. Kama ni vitabu viwe kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wito namba 4, utawala bora katika kurugenzi au idara zote. Kesho tutaongea utawala bora. Hata tu utawala atakwambia maana karibu 4 za utawala, 7 za misingi ya utawala, 14 kanuni za utawala. Tutaongea kesho. Lakini jali maandiko. Wakati mwaka jana napata uprofesa mwenzako, nilipata uprofesa kwenye masomo ya utawala, uongozi na usimamizi.
Kwa faida ya kanisa. Nikaandika hapo kakijitabu kadogo. Sasa hivi wiki inayokuja Mungu akinijalia natoa kitabu cha pili chenye mambo mazito, sheria za utawala, sijui na vitu vingi sana. Hatutaki sisi walokole ndio tuwe wa mwisho mwisho. Wakorintho wa kwanza 14:40 amesema hivi, mambo yote yatendeke kwa uzuri. Na kwa nini jamani? Utaona maendeleo endelevu. Tunavyomaliza ni kwamba wito wa mwisho ni hofu ya Mungu itawale katika matumizi ya elimu na utawala. Hofu ya Mungu itawale katika matumizi ya elimu na nini jamani? Na utawala. Kwamba akisoma mtu kama Kaswiza, mwaka jana nimepata digrii ya 5 ya udaktari mara hizi, daktari mara 5, nikapewa na uprofesa tena wa kusoma. Sasa yawepo matumizi mazuri ya hiyo elimu, lakini Kimbulu kapewa utawala, Solomoni kapewa utawala, Lusugembe kapewa utawala, Mbaraka kapewa utawala, Mama Manga. Mama Manga, mume wako sisi ni mtoto wetu. Manga anasoma kule Tabora, sisi wachungaji eti. Hatuzeeki lakini tuko wakubwa eti. Wala sio kidogo. Na tumemuona mume wako anasoma. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sisi tukiwa wachungaji hivi hivi. Sasa tunapewa utawala sisi kina Elisha. Yawepo matumizi mazuri ya hiyo nafasi. Tumeazimwa kwa muda ni kijiti. Ninazo dakika 4, naomba tusimame. Mungu akitujalia kesho tutaongea maana ya utawala, kazi kuu za mtawala na kiongozi yoyote 3. Tutaongea zile 7 na misingi 14. Usikose. Na niseme kama mama yangu, mimi ni mwandishi wa vitabu sasa nina 33. Hapa kuna kitabu cha uchumi katika dunia, cha maadili katika dunia, hiki cha na vingine vingi. Ukimsikia Mama Mbaraka anatangaza vitabu au mimi, jamani, sio kwamba tunataka uchumi. Unaweza kuuza kitabu shilingi 10,000. Ni kwamba tunataka sisi. Mtu mmoja alisema hivi kwamba ukitaka kumficha mtu wa Mungu weka noti kwenye Biblia. Watu wa Mungu hawataki kusoma vitabu, wakanywe soda wakale maandazi. Ukiona watu wanauza vitabu hivi, wanataka sisi na sisi tuchangamke. Basi kati naandika kitabu cha maadili, sisi tuliitwa eti kutoa ushauri, ushoga kwa nini upo, tufanye nini? Mimi nikaandika hicho kitabu cha dawa ya anguko la nini, wakakipenda, wakataka hata mashuleni na vyuoni tukakifundisha. Kaanza kuona jaza siku moja mara mbili huko Sikonge wapi, kaanza kuona hapana, sisi kanisani maarifa yetu na ujuzi wetu na nguvu zetu, kina Mama Mbaraka, kina Kimbulu, kwa nini tusizitumie humu? Juzi nimeandika uchumi katika dunia, sidhani kama kuna kitabu cha hivi. Nimechambua mabara yote duniani, nimechambua nchi zote za Afrika 54, nimeichambua wilaya zote za katika uchumi Tanzania bara na visiwani. Kwa nini tunavileta eti tunauza kitabu hivyo shilingi 5,000? Kule serikalini kile cha maadili walisema kianzia 20,000, tunakiwekea nembo.
Sasa kanisani utauza 20,000. Hebu shika tu mkono rafiki yako. Nimezungumza nini Elisha? Mimi nilikuwa nafundisha. Kama ni mwanafunzi alikuwa kujibu. Nimeongea misingi ya elimu na utawala. Pigieni makofi machache. Baba amesema tushirikishane. Mama Baraka njoo. Na ukipenda kumpa mume wako yote sawa. Wewe naomba kwa ajili ya somo langu la elimu, utawala, misingi ya elimu na utawala. Amen. Sisi hawa wote na baba tumewaalika Tabora wote. Elisha, sije baba hapa, mama hapa, wakurugenzi, tarehe 20 na ngapi? Na 8 mpaka tarehe 5 mwezi wa 7. Tunataka wote tena, na nyie mnaonisikia, mkitaka kuja njooni. Kula ni bure, kulala ni kanisani. Na sasa tumetengeneza na madarasa vizuri, tumewawekea na masumizi na kadhalika, ila ukiwa na hela unalala guest. Ukija hata wote, sisi kula ni bure. Mungu awabariki.
Asante, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunarudisha sifa na utukufu machoni pako. Asante Bwana kwa ajili ya mwanao mtumishi wako ulivyomtumia katika somo hili la misingi ya utawala bora. Pokea sifa Bwana, kwa sababu Bwana utawala ni jambo la muhimu sana, maana pasipo utawala mambo hayaendi vizuri. Kristo Yesu tumesikiliza, Roho wako Mungu amezungumza ndani yake. Hebu tusaidie kutembea katika neno hili, utuponye Mungu na fahamu zetu Kristo zikatunze mambo haya ndani yetu katika jina la Yesu Kristo, ili kanisa lako Kristo likatembee katika makusudi yako, tukatembee katika njia zako na katika utukufu wako. Baba, asante, mtie nguvu mwanao, maana nguvu zimemtoka. Hebu rejesha nguvu, na kwa walimu wote pia waliokwisha kupita, hata siku ya kesho Bwana utaendelea kujitwalia utukufu. Pokea sifa kwa ajili ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, amen. Wamama, msisahau, tukimaliza tu usiondoke, tuna mambo machache.